Kimsingi tumekuja kuona na kukagua kazi ya ulazaji wa mabomba kupeleka maji katika mji wa Namanga kutoka katika mji wa Longido, na maji haya yanatokea Mto Simba, Mto Simba kwa kule mlima Kilimanjaro, na yamesafiri maji haya kutoka Mto Simba Kilimanjaro mpaka mji wa Longido. Mradi umeshajengwa kutoka Mto Simba kupeleka maji katika mji wa Longido, na mradi ule umeshakamilika kwa thamani ya shilingi takriban bilioni 15 fedha za Tanzania, na ni fedha ambazo zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mfuko wetu wa taifa wa maji. Na leo hii tunashuhudia kazi ya kupokea mabomba, lakini pia kazi ya kujenga mradi huu kupeleka katika mji wa Namanga inaendelea, na ni kazi kubwa niseme, sababu kutoka Mto Simba kule Kilimanjaro, kwa maana ule mlima Kilimanjaro mpaka Longido ni kilomita 64, lakini kutoka hapa Longido pia kwenda Namanga ni kilomita takriban 43. Kwa hivyo ni maji atakao safiri karibu kilomita 100. Lakini sasa tunaishukuru serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya tano kutupatia maji katika mji wa Namanga. Kama mnavyofahamu, mji wa Namanga umekuwa na changamoto kubwa ya maji kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli alishatoa ahadi na maagizo kwamba maji yafike Namanga. Na bahati nzuri hata mimi pia nimeshafika mradi wa Longido, niliutembelea mwaka 2019 nikakagua, lakini pia nikaelekeza kwamba mji wa Namanga pia ujengewe mradi. Tunashukuru na tunaipongeza mamlaka yetu ya maji na usafi mazingira Arusha kwa namna ambavyo wamekuwa kutekeleza mradi huu. Maelekezo yetu kama watendaji wa wizara ni kwamba waongeze kasi, kwa sababu ukiangalia sehemu kubwa ya ardhi huku sio ngumu sana, lakini pia vile vile ni ardhi tambarare, hakuna milima, hakuna mawe. Kwa hivyo wananchi wanaokaa maeneo haya wapewe kazi za kuchimba mitaro kwa wingi zaidi, wachimbe mitaro kwa muda mfupi zaidi, ili mabomba haya yaweze kufukiwa, sababu kazi ni kupeleka tu maji. Hauhitaji kujenga treatment plant, huhitaji kujenga matenki makubwa, ni kufunga mabomba kufika katika mji wa Namanga. Tunataka mapema iwezekanavyo watu wa Namanga wapate huduma ya maji. Maelezo ya watu wetu hao walisema watafanya mradi mpaka mwezi wa 8. Tumwambia hapana, hakuna haja kufika mwezi wa 8 huko. Kama wananchi wapo kuchimba mitaro, kama mabomba ndo haya yanaingia, hatushindwi kuwalipa wale masupplier wa mabomba. Waseme wanahitaji bomba za kiasi gani, tuwaletee hela, mradi huu utekelezwe kwa haraka na uweze kuwafikia wananchi mapema iwezekanavyo.
Nilichokiona kikubwa ni kwamba naona sasa mradi unaanza kutanuka kwenda kuaddress matatizo ya watu maeneo mengine, na bahati nzuri mradi huu unatekelezwa kwa ushirikiano kati ya mamlaka ya maji ya jiji la Arusha na mamlaka ya maji na taasisi yetu ya RUWASA. Nimesikia kwamba maji yanapoenda Namanga, humu njiani kuna vijiji. Hivi vijiji kazi yetu sisi RUWASA ndio kuviungia huduma ya maji viweze navyo kupata maji. Kazi ya mamlaka ya maji ya Arusha ni kuyafikisha maji katika mji wa Namanga. Vijiji vyote vilivyopo njiani ni kazi yetu sisi RUWASA kuyafikisha. Na mimi nitoe changamoto kwa watendaji waandae action plan ambayo inaweza ikafikisha maji zaidi kabla hata ya huo mwezi wa sita, kwa sababu nadhani inawezekana. Wametupa changamoto kubwa ni mabomba ya chuma, lakini katibu mkuu ameshatoa maelekezo, ataita wazalishaji wa mabomba ya chuma pamoja na mkurugenzi wa mamlaka ya maji Arusha na meneja wa RUWASA wa mkoa, tukae Dodoma kule tujadili namna ya kuharakisha kazi. Ukiyatizama maeneo hapa kwa kweli ni makame, makame sana. Sio kama maji yapo, hatuna sababu ya kuchelewesha wananchi wasiyatumie maji. Kwa hiyo na sisi viongozi tutajitahidi kuwasaidia fedha ifike, utekelezaji uende kwa kasi, wananchi na mifugo yao wapate maji mapema iwezekanavyo.
Tunavyoongea ni kwamba huu mradi ambao unaona tunashusha bomba leo ni tayari tumeshaanza mradi. Kwa sasa tunakaribia mwezi mmoja tumeanza na tumeisha laza zaidi ya kilomita 10 Kuelekea Namanga. Kwa hiyo upatikanaji wa mabomba leo ni kwamba tunaongeza spidi kama katibu mkuu alivyosema kwamba ndani mpaka mwezi wa 6 tuwe tumemaliza mradi huo. Tunachowaomba wananchi wa eneo hili, tunaomba ushirikiano wenu kulinda miundombinu yetu kama mlivyotupa ushirikiano hapo awali wakati tunajenga mradi huu wa kutoa maji Mto Simba kuja Longido. Sasa hivi tunajenga kutoka Longido kwenda Namanga kilomita 43. Tunaomba ushirikiano wenu wakazi wa eneo hili pamoja na Namanga tuweze kuweza kufanikisha. Vile vile tunaomba ushirikiano wenu katika kujitokeza kuchimba mitaro, kwa sababu mradi unavyoingia katika eneo hili ni ajira kwa wakazi wa eneo hili. Tunaomba ushirikiano wenu mjitokeze katika kuchukua hizo kazi za uchimbaji wa mitaro. Vile vile niwahakikishie kwamba eneo hili mnaenda kupata maji bora na salama, kwa sababu maji haya unajua eneo hili ni cha huwa kuna fluoride, lakini haya maji yanatoka Mto Simba, Kilimanjaro, wilaya ya Siha. Yale maji ukiyapima fluoride, yani iko katika kiwango cha Tanzania standard na WHO standard. Kwa hiyo ni maji safi na salama. Changamoto ambazo tumekumbana nazo ni za wanyama huku porini, tembo kuharibu miundombinu yetu ya maji. Sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na wenzetu wa wanyamapori kuangalia ni jinsi gani tutaweza kuwajengea hao wanyama sehemu ya kuwa wanakunywa maji. Na wakazi wa eneo hili nawaahidi kwamba tutawajengea sehemu ambazo mbauti ng'ombe wetu watakuwa wanakunywa maji.
Katika swala zima la kutaka wananchi wote wapate maji wa mkoa wa Arusha, yakiwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi Arusha tumejipanga, na jana waandishi wa habari wa mashahidi tulikuwa na kikao cha pamoja kati ya RUWASA na AUSA kutaka kuona ni namna gani tutatekeleza haya maagizo ya Mheshimiwa Rais. Na niseme tu tuna timu nzuri sana zote mbili ambazo zote zinaangukia chini ya Wizara ya Maji. Na kwa sisi Arusha, ndugu Katibu Mkuu, tuna vijiji 390. Na katika vijiji 390 ni vijiji 304 tu ambavyo vina maji ya uhakika. Vijiji takriban 86 havina uhakika wa maji. Lakini tumejipanga, tumeona namna ambavyo wizara imetoa maelekezo kwa AUSA kutaka kusaidiana na RUWASA katika kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kwa wananchi. Na katika vijiji hivi 86 tumeona kabisa kwamba vijiji 23 vinaangukia chini ya wenzetu wa AUSA, 11 vikiwa ni vile ambavyo vinapita katika ule mradi mkubwa wa maji kutoka Hai. Lakini vijiji 12 ni vile ambavyo wizara mlitoa maelekezo kwa AUSA kuona namna gani inaweza ikasaidia kuipatia maji kutoka katika wilaya ambazo ziko katika mkoa wetu wa Arusha. Na jana tumekubaliana kwamba AUSA na RUWASA na tukishirikiana na wenzetu wa Ngorongoro, ndani ya wiki moja sasa kila mtu atapanga vile vijiji vyake ambavyo viko katika utekelezaji wake kwa kufuata misingi ya kibajeti, atavitekeleza kwa kipindi cha muda gani.
Kwa majina naitwa Losinyati Lendeipa Laiza, mwenyekiti wa kitongoji hii mliopo sasa hivi. Kwa kweli serikali yetu ya awamu ya tano inafanya kazi kweli kweli, kwa sababu miradi ya maji ya Mto Simba imekuja, imepita vijiji vyote ya wilaya Longido, imeelekea kata ya Namanga kwa kasi, na naona kwa kweli serikali inawafanyia wananchi kazi alivyotuahidi Mheshimiwa Rais wetu kwa sasa. Sasa hivi maji tunayopata ni maji madogo sana ambayo tunayapata mlima huu wa Longido, lakini ni machache, haitoshelezi. Umbali wa hiyo maji yani utapata kilomita 20 na kwa changamoto tuliokuwa nao ndani ya kijiji. Kwa hiyo ukiangalia uhaba wa maji ndani ya kijiji ni mkubwa sana. Mimi ninachoomba kama mwenyekiti wa kitongoji hii, naomba serikali waikimbize hii mradi kwa kazi, wananchi angalau wapate maji kwa wingi.